Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Naam. Leo tumetembelewa na shekhe wetu Shekhe Abu Musa Abubakar Kiza wa Tabora. Tuko naye hapa na hiyo tunamuomba aje atupe nasaha katika muda huu hapo dakika 10. Jazakallahu khaira. Na kawaida masalafi wakionana basi hupeana zawadi, na katika zawadi ni masala za kiilmu. Wa Sheikh Abu Musa, wala samahta, fadhal mashkura wa mahjura, tuwe na subira.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika hii nafasi fupi nitapenda niwakumbushe hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameisimulia sahaba Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haangalii sura zenu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haziangalii sura zenu kwamba ni weupe au ni weusi, sura zenu zimependeza ama hazikupendeza. Wala ila ajsamikum, wala Allah haangalii miili yenu, mmekonda au mmenenepa, mmenawiri vizuri ama mmefifia. Allah haangalii sura zenu, wala Allah subhanahu wa ta'ala haangalii miili yenu. Walakin yanzur fi qulubikum, lakini Allah anaangalia katika nyoyo zenu. Wa a'malikum, na Allah anaangalia matendo yenu. Hizi sehemu mbili ni sehemu muhimu sana kwa mwanadamu na hasa kwa Muislamu kuhakikisha ndani ya moyo wake yuko na aqida iliyokuwa salama na imani iliyokuwa sahihi, lakini pia kuhakikisha katika matendo yake hayafanyi isipokuwa vile alivyoelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala haendi kinyume na maelekezo aliyopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anauzingatia moyo wako umesalimika kiasi gani, na jitihada kubwa zinatakiwa kufanyika ni za wewe kutengeneza moyo wako ambayo umefungamana na nafsi yako. Allah amesema katika surati Shams, wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ameiapia nafsi, wa nafsi wama sawaha, na iapia nafsi na yule aliyeumba nafsi ambaye ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tunavyofahamu, Allah ana haki ya kuwapa na viumbe vyake, lakini viumbe hawana haki ya kuwapa isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameiapia nafsi na akasema hakika amefaulu yule ambaye atakayeitakasa nafsi yake, akaitakasa nafsi yake na shirki, akaitakasa nafsi yake na maasi, akaitakasa nafsi yake na nifaqa, akaitakasa nafsi yake na shubuhat na shahawat. Lakini pia amepata hasara kubwa sana yule atakayeharibu na kuichafua nafsi yake. Na nafsi inaharibika kwa maasi ya shirki na maasi ya bid'a na maasi ya shubuhati na shahawati. Kwa hiyo muda ambao unautumia kuitengeneza Nafsi yako ni muda mzuri zaidi kuliko ule muda unaotumia kutengeneza mwili wako. Kawaida sisi wanadamu tunamwangalia mtu dhahiria yake, amependeza, amenenepa, amenawirika vizuri, rangi yake nzuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala haangalii hilo. Allah anaangalia ndani ya moyo wako umeweka nini. Na katika vitu vinaweza kutengeneza nafsi yako ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kusuhubiana na watu wa kheri, lakini pia kuchukua tahadhari na kila kinachoweza kuharibu nafsi yako, kwa sababu nafsi inaharibika kwa maasi, nafsi inaharibika na shirki, nafsi inaharibika na bid'a. Kwa lazima ujitahidi kuwa ni mtu utakayepambana kuitengeneza nafsi yako. Hata wakasema Waarabu katika maneno yao mazuri yenye hikma, ya khadimul jasad, ewe mtumishi unayehudumia mwili wako, kam tashqa li khidmatiha, ni kiasi gani unachoka, unalala taabani kwa sababu ya kutengeneza mwili. Ule vizuri, ulale vizuri, uvae vizuri, uonekane ni mtu una sura nzuri, kijana uliyependeza. Ni kiasi gani unachoka, unatumia muda mwingi, unatumia kiasi kikubwa cha mali yako kwa ajili ya kutengeneza mwili. Atatlubu ribha mimma fihi khusran, unatafuta faida katika jambo ambalo ndani yake kuna hasara. Hauna faida wewe kutengeneza mwili wako, hakuna faida yoyote. Istaqbil ala ruhi wastakmil fadailuha, embu uelekee moyo wako sasa, ilekee roho yako, utengeneze nafsi na yenyewe uikamilishie fadhila zake. Fa anta birruhi la biljasadi insan, wewe ni mtu mwenye thamani kwa kuwa na roho iliyokuwa nzuri na moyo wenye aqida na nafsi iliyokuwa na tauhidi, nafsi iliyoshikamana na sunna. Lakini huwezi kuwa ni mtu bora kwa kuwa na mwili mzuri. Kwa hiyo tujitahidi kuzitengeneza nafsi zetu, kwa sababu Allah anaangalia ndani ya nafsi yako. Fanya kwa ajili ya Allah na uache kwa ajili ya Allah, ujitume kwa ajili ya Allah, lakini sio kwa ajili ya wanadamu. Kila mmoja ajitahidi katika jambo hilo. Hata alikuwa mtume wetu mara nyingi akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Na imekuja katika athari miongoni mwa dua mtume alikuwa akiziomba, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Kwa sababu hakuna thamani kama hautakuwa na nafsi iliyokuwa bora. Tujitahidi kutengeneza nafsi zetu na kukaa karibu na watu wa kheri ili tuweze kupata athari zilizokuwa nzuri. Fajazakumullahu khaira wa sallallahu wasallim wa baraka ala Muhammadin wa alihi wasallam.